Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa umelaani kukamatwa kwa mamia ya waandamanaji wanaopinga vita nchini Urusi. Uchunguzi wa BBC umebaini biashara ya ngono inayohusisha hadi watoto wenye umri wa miaka 10 kutoka Romania na kuuzwa hapa Uingereza.
Na katika michezo ya juma hii, hatua gani inafuata baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kupiga marufuku Kenya na Zimbabwe, wakishutumu serikali za mataifa hayo mawili kwa kuingilia usimamizi wa soka katika nchi hizo?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi pamoja na michezo. Leo siku ya Ijumaa, mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mji mkuu wa Ukraine, Kiev, hivi tunavyozungumza unashambuliwa vikali na Urusi. Usiku wa kuamkia leo, milipuko imesikika ikiambatana na milio ya ving'ora mjini humo. Mapigano yametapakaa nchi nzima, lakini tamko la Wizara ya Ulinzi wa Ukraine kuthibitisha kuwa mapigano sasa yapo kwenye viunga vya Kiev limeshangaza wengi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imeonya kuwa mji huo mkuu huenda ukaangukia katika mikono ya Urusi katika siku chache zijazo. Marekani na Umoja wa Ulaya zimetangaza vikwazo zaidi vikilenga benki za Urusi, sekta ya nishati, usafiri pamoja na visa. Hali kadhalika wamepiga tanji amana nyingine ili kuibana zaidi Moscow. Taarifa zaidi na Ambwene Mwamwaja.
Mashambulio mengine usiku wa kuamkia leo, mitambo ya Ukraine ikijaribu kuzuia makombora ya Urusi katika mji mkuu. Moja kati ya mbili iliangushwa asubuhi ya leo. Wakati mashambulizi yakiwa karibu na Kiev, watu milioni 2.5 wamejikuta wapo mstari wa mbele. Kikosi cha zimamoto wanahangaika kuzima moto eneo la Koshista. Urusi inasema haiwalengi raia, lakini hiki ndicho kinachotokea unaporusha makombora katikati ya jiji. Kwa wengi ilikuwa ni usiku wa pili wa hofu na kujificha katika mahandaki ambayo waliyajenga, ila hawakuamini kama watakuja kuyatumia hasa kwa mwaka 2022.
Now we have come to the
Sasa hivi tumekuja kwenye jengo hili kujificha dhidi ya mabomu. Tunajaribu kujificha hapa. Watu ni wengi, watu wako na mbwa, paka na watoto wao. Pia tumesikia habari kuna uwezekano wa shambulio lingine eneo hili.
we're hearing the news about possible attacks in this district.
Na sasa Warusi wako nje katika kitongoji cha Ana. Hii ni Oboron, kaskazini ila katikati ya jiji, kifaru kikipita juu ya gari. Walioshuhudia hawawezi kuamini kinachotokea. Dereva alinusurika akitolewa kwenye gari na wapita njia wanaotafuta msaada. La kushangaza zaidi ni moja mabasi ya jiji bado yanafanya kazi. Sauti za ving'ora na milipuko inasikika kutoka mbali mara kwa mara. Rais wa Ukraine akizungumza tena na watu wake, anasema wameachwa peke yao.
Ранком ми захищаємо нашу державу наодинці, як і вчора.
Leo asubuhi tunalinda nchi yetu wenyewe kama jana. Mataifa yenye nguvu zaidi ulimwenguni yanatutizama kutoka mbali.
Небі і бачимо на своїй землі, що цього недостатньо.
Ukraine ni kubwa. Mashambulio yalianza jana yameathiri takriban kila mji mkubwa. Vifaru vya Urusi vimekuwa vikiingia kutoka kaskazini, kusini na mashariki. Kinu cha nyuklia cha Chernobyl kipo mikononi mwa Urusi. Lakini inaonekana uwanja wa ndege wa kijeshi wa Gostomel uliochukuliwa jana umerejeshwa. Mashariki karibu na mpaka wa Urusi kulikuwa na mashambulizi makali wakati wa usiku mji wa Sumy. Inawezekana Warusi wasio wamefanikiwa hapa kama walivyotegemea. Pia wamepata majeruhi. Ukirudi Kiev ni mabaki ya ndege ya kivita ya Urusi. Mashambulio katika vita hii dhidi ya Ukraine ni makubwa, lakini pia wanapambana. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeshutumu hatua ya kukamatwa kwa waandamanaji wanaopinga vita nchini Urusi. Maafisa wa usalama wamekabiliana na maandamano hayo katika miji zaidi ya 50 ambayo ilikuwa inapinga uvamizi wa Ukraine. Katika hatua nyingine, kwenye mkutano na waandishi habari mapema leo mjini Moscow, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwa mara nyingine tena amekanusha kuwa nchi yake ina nia ya kuitawala Ukraine. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Wanaimba hatutaki vita kuonyesha kuchukizwa. Hii ni Moscow jana usiku, ndani ya nchi ambayo wengi bado wamepigwa butwaa kutokana na uvamizi wa Ukraine. Ni ujasiri mkubwa kufanya maandamano ndani ya uongozi wa Rais Putin. Katika maeneo mbalimbali nchini hapa, karibu watu 2,000 wamekamatwa kwa kupinga kile ambacho Kremlin wamekifanya.
Kilichotokea ni jambo la aibu sana. Wengi wetu tuna ndugu na marafiki kutoka Ukraine na huu ni usaliti mkubwa kwao.
Ninaandamana kwa ajili ya yale yanayoendelea kwa sababu ya nchi. Nashangaa kwa nini raia wengine hawaandamani kupinga ukatili unaofanywa Ukraine.
Vita hii itaisha lini? Kremlin inataka kufanya nini? Imeituhumu Ukraine kwa kuwa kibaraka wa mataifa ya Magharibi. Inachotaka ni kumrudisha jirani yake chini ya udhibiti wake. Leo waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema Moscow iko tayari kufanya mazungumzo ikiwa kama jeshi la Ukraine litajisalimisha.
But what would be the result?
Je, matokeo ya kinachotokea sasa ni nini?
All that is happening now?
Tutaona ikitegemea na hali ilivyo.
We will see, depending on the circumstances, as President Putin said, he reaffirmed one more time that we are interested in seeing Ukrainian people independent.
Kama alivyosema Rais Putin, amesisitiza tena kwa mara nyingine kwamba tuna nia ya kuona watu wa Ukraine wakipata uhuru wao.
Uhuru lakini chini ya udhibiti wa Moscow. Lengo la Vladimir Putin ni kupindua serikali huru ya Ukraine.
Moscow wants to see a regime change in Ukraine, as the state has it here.
Moscow inataka kuona utawala ukibadilika nchini Ukraine, na nadhani imesisitizwa kuwa Ukraine inazongwa kwa kuendesha serikali yenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia na pia inayowatenga wazungumzaji wa Kirusi.
And I think it was reiterated that Ukraine is being charged with running an extreme nationalist government and actually who's marginalizing Russian speakers.
Na ni mwanzo tu wa athari za kibinadamu za vita hivi vya Urusi. Wakimbizi wanawasili asubuhi katika nchi za karibu kupitia mipaka ya magharibi mwa Ukraine. Wanawake na watoto wanaondoka huku wanaume wakibaki nyuma kupigana. Ni raia wangapi wa Ukraine watakimbia majeshi ya Rais Putin? Na je, mataifa ya nje yanaweza kufanya nini kujaribu kumaliza swala hili? Elizabeth Kazibure, BBC.
Na mataifa ya Umoja wa Ulaya yanayopakana na Ukraine yamekubali kufungua mipaka ili kuruhusu raia wa Kenya kuondoka nchini Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Kenya, Macharia Kamau. Kuna raia wa Kenya zaidi ya 200 nchini Ukraine. Na tumekuwa sisi tukifuatilia hali ya mwanafunzi mmoja kutoka Tanzania, Happiness Gerald, ambaye jana tulizungumza naye akiwa kwenye handaki mjini Kharkiv. Tumezungumza naye leo, hali ikoje?
Hali ya sasa kiukweli siyo nzuri sana, kwa sababu kwa taarifa tunazoendelea kupata kama wanafunzi kutoka kwa uongozi wetu ni kwamba wamekaribia kufika kwenye mji wetu wa Kharkiv, wameukaribia, na wakipiga vile vishindo vya risasi na mabomu, yale mashambulio tunayasikia kwa sauti kubwa, na walivyotuambia kwamba tuende katika sehemu zetu za kama tulipokuwa mwanzoni, basement, yani huku chini underground, ili kwa ajili ya usalama wetu wote.
Jana wakati ulivyotutumia kile kipande cha video ulikuwa uko kwenye handaki, unaweza kusema chini ya hilo jengo. Kwa hiyo mlikaa huko usiku kucha mkalala huko huko, chakula mnapata wapi?
Tuliambiwa tuhakikishe tumeshakula. Tukala jioni ile ile, tulipomaliza tukaenda chini. Kwa hiyo tulala huko huko mpaka asubuhi hii. Tuliambiwa kwamba hali ikiwa shwari tutaweza kutoka, na kweli tumeamka asubuhi, hali ilikuwa nzuri, tunaweza tukatoka, tukaya tukafanyia usafi na kujipatia chakula.
Kwa hiyo mmetoka leo, mmeweza mpata nafasi pengine hata ya kuoga na kubadilisha nguo.
Ndio.
Na sasa kama unavyosema mmeambiwa kwamba mnasikia milio inakaribia kufika hapo. Kwa hiyo mmeambiwa nini sasa? Mtaendelea kubaki huko basement kwenye handaki au mtaondolewa katika huo mji?
Kwa taarifa tunazoendelea kupata ni kwamba tunasubiria taarifa kutoka katika uongozi wetu kama kweli tutaondoka kwenda Sweden au Poland au tutasubiria mpaka hali iwe shwari. Bado hatujapata jibu kamili, lakini kwa sasa kwa ajili ya usalama wetu wote, Watanzania wote, tunatakiwa tukae sehemu moja, tusitembee tembee nje, kama kukaa huku kwenye mahandaki au tukiwa kuna hali shwari ndio tutakuja huku juu kuendelea na mambo mengine kama kawaida.
Na mnavyoambia mwende kwenye mahandaki, mnaenda na watu wa mataifa mengine. Mko na watu wa mataifa gani pengine ambao mnakwenda nao chini huko?
Kuna wa Morocco, kuna wa Nigeria wengine na kuna wengine hata wazungu wenyewe wapo.
Na mnapata nafasi ya kuwasiliana na nyumbani na kuambia kwamba mko salama, sio?
Ndiyo, tunaongea nao na kuwaondolea hofu, kwa sababu wazazi lazima watakuwa na hofu. Tunaongea nao vizuri, wanaulizia hali ikoje kila itwapo leo. Yeah.
Kwa hiyo mlivyoambiwa na ubalozi wa Tanzania kwamba huenda mkatolewa mkapelekwa Sweden au Poland, sio? Lakini hamjaambiwa lini.
Hatujaambiwa bado lini, wala taarifa bado haijatolewa kamili.
Na wewe Happiness mwenyewe uko katika hali gani? Maanake kama mnasikia milio hiyo una wasiwasi, unakuwa unafikiria nini?
Kiukweli lazima tuwe na hofu, kwa sababu kwa upande mwingine hivi vitu hatujavizoea sisi kama Watanzania. Kwa hiyo lazima tuwe na hofu, maana ni mabomu, marisasi yanapigwa kwa sauti, yani unasikia hata kishindo. Kwa hiyo lazima tuwe na hofu.
Happiness Gerard huyo mwanafunzi kutoka Tanzania anayesoma nchini Ukraine. Kumbuka matangazo haya pia yapo mubashara kupitia Facebook, hali kadhalika YouTube ya Swahili, BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tumesalia katika taarifa hiyo ambayo inatazamwa na ulimwengu mzima. Pengine kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikipinga mwelekeo wa Ukraine wa kutaka kujiunga na muungano wa Ulaya, lakini manunguniko ya Rais Putin yameanza tangu kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, na zaidi ni athari ya kupotea kwa ardhi na uwezo wa kihistoria wa Urusi. Tunaangazia nini hasa kinachompa hamasa kiongozi huyu wa Urusi, na uvamizi wa Ukraine unamaanisha nini kwa usawa na uwezo wa dunia. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ni vigumu kusahau yaliyotokea mwaka 1989. Mambo yamebadilika tangu kuvunjwa kwa ukuta wa Berlin. Himaya ya Sovieti ilimalizika na utawala huru wa kimagharibi ukashika kasi. Takriban baada ya miaka miwili, mageuzi yamefika nchini Urusi kwenyewe. Lakini baada ya jaribio la mapinduzi la shirika la ujasusi KGB, Boris Yeltsin ndiye alijitokeza na kusambaratisha mfumo wa Kisovieti na kuanzisha mfumo wenye demokrasia zaidi. Hatimaye aliyemrithi Yeltsin ni afisa wa zamani wa KGB, Vladimir Putin. Wakati wote amekuwa akisisitiza kwamba hataki kurejesha tena utawala wa Kisovieti ya zamani, na aliaminika kidiplomasia katika ulimwengu ambapo Marekani ilikuwa na ushawishi mkubwa. Lakini kumbe taratibu alikuwa akilijenga vyema jeshi la Urusi. Putin alikuwa na ajenda yake ya kuifanya tena Urusi kuwa ni taifa lenye uwezo mkubwa duniani. Viongozi wa mataifa wamemwona kuwa ni mtu ambaye wanaweza kushirikiana naye.
The problem is that they approach Russia with optimism.
Tatizo ni kwamba walikuwa na matumaini na Urusi. Walifikiri Urusi inaweza kukabiliwa na mfumo wa kidiplomasia wa nchi za Magharibi. Hakujua kwamba Urusi inarejelea historia yake ya uhasama, sio tu nje ya nchi, bali dhidi ya watu wake pia, tena kwa kuzingatia historia yake ya malalamiko ambayo hata hayatambuliki duniani.
Ukraini hasa ndiyo imemkaa. Hakufurahishwa na namna ilivyotaka kuwa huru baada ya kusambaratika kwa muungano wa Sovieti. Vuguvugu la kutaka mageuzi ya kidemokrasia, Orange Revolution, lilimfedhehesha. Mwaka 2014 aliwapeleka wanajeshi wake Crimea, ambayo ni ya Ukraini, na akaiteka bila kujali sheria ya kimataifa. Hata hivyo, mataifa ya magharibi yaliendelea tu kushirikiana na Vladimir Putin kama vile kiongozi mwingine yoyote. Ni wazi kuwa ilikuwa ni kujidanganya tu. Hivi sasa Putin anaungwa mkono zaidi na China chini ya kiongozi wake Xi Jinping. Bwana Xi hajaalani uvamizi wa Ukraini. Ghafla dunia imebadilika. Tuko kwenye mazingira tofauti na yanaondoka kabisa kama vita baridi kama ilivyokuwa enzi hizo. Suluma Kasim, BBC.
Na tukiondoka katika taarifa hizo za mzozo wa Ukraine na Urusi, BBC imegundua kuwa watoto wa hadi umri mdogo wa miaka 10 wanaandaliwa nchini Romania kwa biashara ya ngono hapa Uingereza.
Mara wanapofika hapa wanawekwa kama watumwa na kuuziwa wateja ambao hawafahamu kinachoendelea. Polisi wameiambia BBC kuwa ulanguzi wa ngono umekithiri na wanapata wakati mgumu kuwakamata walanguzi. Mwaka jana waathirika wengi wa ulanguzi wa ngono walikuwa kutoka Romania. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi na kupata hadhari tu kuwa huenda baadhi ya picha na maudhui yakawa ya kufedhehesha.
Taifa hili linakabiliwa na aibu kubwa. Wasichana wanawindwa, wanachukuliwa kutoka kwa familia zao na kuuzwa katika biashara ya ngono.
Nu bine, mami, vă iubesc mult.
Daniela amepata hifadhi katika nyumba hii eneo mbali pembezoni mwa Romania. Yeye pamoja na watoto wengine hapa walihadaiwa kuingia katika ukahaba na walanguzi waliojifanya kuwa wapenzi wao. Njia hii ya kuwasajili inajulikana kwa Kiingereza kama lover boy.
I have 13-year-old girl right here.
Nina msichana wa miaka 13 hapa ambaye amekuwa akijaribu sana kurudi kwa mpenzi wake wa miaka 52. Kila akitoroka anawaambia polisi kuwa anampenda.
Tells the police, I love him.
Hii ni picha yake na yule aliyemlaghai, eh?
Yeah. She calls him Iubi.
Ndiyo, anamuita Lubi.
Iubire means love.
Liubire inamaanisha mpenzi.
Wasichana wanaandaliwa kusafirishwa nje ya nchi. Wengi wanaletwa Uingereza palipo na fedha nyingi.
N-am avut alte alegeri.
Sikuwa na jambo la kufanya ila kuja hapa Uingereza. Alitisha kumdhuru mwanangu na kumuua mama yangu.
Îmi omoară pe mama.
Elena aliokolewa kutoka kwa nyumba moja magharibi mwa Uingereza baada ya kuachwa hali mahututi na mtu aliyemsafirisha.
Nililazimika kufanya kitu hicho hicho kila siku, kulala na wanaume tofauti.
Wanaume wangapi hivi kwa siku?
Ningesema pengine 10 au 20.
20.
Mjini Birmingham, polisi wapo katika operesheni ya kuwaokoa wasichana.
They're screaming.
Ndani wanawakuta wanawake wanne kutoka Romania ambao wanadhaniwa kuwa wameingizwa nchini kwa njia ya magendo.
Yeah, that'll be their punters.
Lakini wanawake wanasema wako hapa kwa hiari yao, kumaanisha kuwa polisi hawana lingine ila kuwaacha hapa. Na hili linatokea katika maeneo mengi nchini Uingereza.
Sex trafficking is rife in the UK.
Ulanguzi wa kingono umeenea sana hapa Uingereza. Sidhani tunayo picha kamili ya idadi ya waathirika. Hatujui tuende wapi kuwatafuta. Nyumba zenyewe ni za kawaida tu, watu ni majirani na hawa walioletwa kimagendo.
Kuwapata wanawake wakiwa kazini ndio nafasi nzuri ya kuwakamata walanguzi.
Hey, okay. We're actually police officers.
Lakini mafanikio ni nadra. Kesi mara nyingi hazifiki mahakamani.
Yeah, it's okay, it's okay. Don't worry, don't be scared.
Lakini wasichana wamekuwa hawana imani na polisi hata kabla ya kufika Uingereza. Nchini Romania, BBC ilifahamu kuwa wakati mwingine wanapotoweka, polisi hawafanyi uchunguzi. Familia hii ina hadithi ya kushangaza. Wamefanikiwa wao wenyewe kumwokoa binti yao kutoka kwa walanguzi baada ya polisi ambao wanasema walikataa kuwasaidia, madai ambayo polisi wamekanusha.
Hapa ndipo nilimpata binti yangu akiwa ndani ya buti la gari. Alikuwa amepewa dawa za kulevya, hangeweza hata kusimama mwenyewe.
Andrea alichukuliwa wakati akiwa na umri wa miaka 12 tu.
Nilikuwa kama mtumwa, nilifanya yote walioniamrisha.
Nakumbuka vizuri matukio hayo, yaani bado siamini kuwa tulimpata.
Lakini bado kuna wengi ambao hawarudi. Japo Romania inajitahidi kuwapa mafunzo zaidi polisi, hakuna mengi yanayofanywa kuzuia biashara hii. Aibu ya Romania sasa ipo mlangoni mwa Uingereza. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, Jumatatu asubuhi usikose kusikiliza Amka na BBC saa 12 kamili kupitia redio shirika na jioni katika Dira ya Dunia, matangazo ambayo unaweza kuyapata kupitia pia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Waziri Hamsini atakuwa hapa na habari za michezo.
Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Wazir Salim Khamsin.
Kabisa, umepatia kabisa Salim. Asante sana Salim. Naam, na tunaanza na shirikisho la soka duniani FIFA limepiga marufuku mataifa ya Kenya na Zimbabwe kutokana na serikali kuingilia kati mashirikisho ya mchezo huo. Nchi zote mbili zimepigwa marufuku kwa madai ya ufisadi na Zimbabwe udhalilishaji wa kijinsia kwa waamuzi wa kike. Rais wa FIFA Gianni Infantino anasema wanafahamu wanachotakiwa kufanya ili marufuku iweze kuondolewa na warudishwe kwenye soka tena.
We had to suspend two federations today exactly because of government interference.
Imetubidi kuyasimamisha mashirikisho mawili kwa sababu ya serikali kuingilia usimamizi.
This happens in Africa. It doesn't happen only in Africa. It happens also, unfortunately, in other parts of the world.
Hii inatokea sio Afrika peke yake, pia sehemu nyingine duniani.
And it's never,
Hatujafurahia kuchukua uamuzi huu, lakini tuna sheria na miongozo yetu ambayo hairuhusu kwa namna yoyote ile serikali kuingilia usimamizi wa soka.
we are never happy, of course, to have to take such decisions. Nevertheless, we have some firm and clear rules in our statutes, which does not allow any government interference.
Jason Sagini ni mwandishi wa michezo nchini Kenya na amekuwa akifuatilia yanayoendelea na hii hapa tathmini yake.
Naam, ni marufuku ambayo kila mtu alijua yataifika taifa la Kenya na Zimbabwe, sababu kwamba serikali ya Kenya kupitia waziri wa michezo Amina Mohamed walibuni kamati ya muda ndio, lakini walikosa kufuata sheria za soka duniani FIFA kwa kukosa kuihusisha FIFA kwa kubuni kamati hiyo ya muda. Lakini ukiangalia alivyozungumza Infantino, Kenya ina nafasi ya kujinasua kwa marufuku hayo iwapo watatupilia mbali kabisa kamati ya muda na pia warejeshe FKF mamlakani na kisha waihusishe FIFA kwa kubuni kamati nyingine mpya ya kuendesha shughuli za soka nchini humo kama walivyofanya mwaka 2004 alipoteuliwa mwenyekiti Kipchoge Keino kuwa mwenyekiti wa kamati ya muda ambayo ilikuwa inahusisha FIFA. Lakini hadi sasa leo hakujakuwa na jibu kutoka kwa serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Michezo kuelekea kwa FIFA baada ya marufuku hayo. Lakini nafahamu kwamba leo kumekuwa na mikutano hapa na pale, ishara kwamba siku zijazo kutakuwa na jibu rasmi kwa marufuku hayo. Manake wenzao wa Zimbabwe leo wamesema wao wako radhi kusalia jinsi walivyo hadi pale ambapo watahisi kwamba Zimbabwe ipo sawa kurejeshwa mikononi mwa taifa ama mikononi mwa shirikisho la soka duniani FIFA.
Na fainali za kombe la mabingwa barani Ulaya mwaka 2022 zitachezwa jijini Paris wala sio Urusi kama ilivyokuwa imepangwa awali. Hii ni kutokana na uvamizi wa Ukraine na Urusi. Fainali hiyo ilikuwa ichezwe St Petersburg Mei 28, lakini baada ya mkutano hii leo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA likathibitisha kuwa mechi hiyo haitochezwa katika uwanja wa Gazprom Arena. Shirikisho hilo limeamua mchuano utakuwa katika uwanja wa Stade de France. UEFA pia iko chini ya shinikizo kusitisha ushirikiano na kampuni kubwa ya nishati Gazprom ambao ni moja ya wafadhili. Wakati huo huo, tupate kusikia kutoka kwa mchezaji kutoka Tanzania anayecheza soka nchini Ukraine.
Tulipo tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo salama, hajaweza kufika zaidi. Na kwa upande wa klabu yetu, kitu ambacho ametuambia kwamba tufuate maelekezo ya serikali, nini amesema, kitu gani ambacho amesema serikali na kitu gani ambacho pia tunatakiwa kukifanya kwa wakati huu. Kwa hiyo tunachukua tahadhari zote ambazo tumepewa ili tuweze kuwa salama zaidi.
Naam, Salim, ni hayo tu katika michezo ya Jumaa hii.
Wazir Khamsin, shukran sana kwa habari hizo za michezo. Naam. Habari zaidi kumbuka utazipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kuna habari mbalimbali zikiwemo makala, habari za michezo na mzozo wa Ukraine, wote unaopata katika tovuti yetu hiyo bbc.com/Swahili. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani Jumatatu muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.
Na mimi ni Wazir 50. Weekend njema, kila la heri.